Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii mbalimbali, basi tayari utakuwa umeshakutana na hii taarifa kuhusiana na kijana Aggrey kuokoka na kumrudia muumba wake. Tukumbuke wazi kuwa Aggrey kipindi cha nyuma, kwani kwa sasa hivi ameokoka kabisa na amemrudia Mungu wake na amekiri kutorudi nyuma na ameahidi kuwaleta vijana wengine kwa Yesu. Sasa ikumbuke wazi Aggrey kazi ambazo alikuwa akizifanya, ya kwanza ni mwanamitindo ambaye alikuwa anafanya design mbalimbali, lakini chini ya carpet kazi yake kubwa ambayo alikuwa anaifanya basi ni ya ushoga. Yani hiyo kazi ni mapenzi ya jinsia moja, alikuwa anatumiwa na wanaume wenzake. Hicho kitu kilikuwa kinawakera sana watu wengi, japokuwa walikuwa hawakiongei, lakini kwa Aggrey yeye alikuwa kipindi hicho anaona ni sawa na anafanya kwa confidence zaidi, na tumeshuhudia katika video mbalimbali kuna baadhi ya wasanii walishawahi kumtumia, kama msanii Dulla Makabila aliwahi kumtumia katika ngoma yake ya Pita Huku, na tulimuona Aggrey akiwa amekubali kabisa kuigiza kama shoga, na kwa sababu ilikuwa ni kazi yake akaamua kukubali. Sasa Aggrey kwa sasa hivi ameokoka na anaitwa Philemon Aggrey na anasali katika kanisa la mtumishi Lilian Mwasha, ambapo Lilian Mwasha anafanya katika madhabahu ya EFM. Sasa ikumbukwe wazi Aggrey alipitia kipindi kigumu hapo nyuma, kabla ya kumrudia Mungu. Alipigwa pigo kubwa na tuliona video zake nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa yupo hospitalini anaumwa, na alilalamika sana kwani watu wake wa karibu ambao walikuwa wakimsapoti hawakuonesha ushirikiano na hakuna wale watu ambao walitegemea watafika hospitali kumuona hawakufika. Yani ni kama vile Aggrey alitengwa hivi, na Mungu alikuwa na kusudi lake la kusababisha hao watu wakamtenga Aggrey na Aggrey kufahamu kuwa Mungu na kumrudia Mungu. Aggrey siku ya juzi alikuwa kanisani ambapo alipata nafasi ya kutoa ushuhuda na alieleza vitu vingi sana. Tutaenda kuvipitia vitu hivyo ambao Aggrey aliviongelea. Kitu cha kwanza, Aggrey alisema kuwa amezaliwa katika familia yenye maadili, lakini pia familia ya kidini sana, na kipindi ambacho anasoma sekondari Benjamin Mkapa alikuwa akipenda sana kujiunga na kwaya, kujiunga na mambo yanayohusiana yote na dini, na alikuwa anapenda sana kuimba nyimbo za tenzi. Lakini kwa kipindi chote hicho alikuwa vizuri tu, ni kijana mzuri na anafanya mambo yake vizuri. Baadaye akadai katika ujana ile kuitafuta furaha, akajiingiza katika makundi mabaya ambayo makundi hayo yakampelekea Aggrey kuwa kama vile ambavyo alikuwa, yani mambo ya kishoga na kuwa na mapenzi ya jinsia moja na kutumiwa na watu wengi sana. Aggrey amedai kitu pekee ambacho sasa hivi amekifahamu ni kwamba hakuna furaha kama kumjua Mungu. Yeye alizani labda furaha yake ni kufanya kitu ambacho yeye mwenyewe anakitaka, kama vile alivyokuwa anafanya ushoga, aliona ile ndo furaha yake. Lakini kwa sasa hivi kitu pekee ambacho Aggrey anakifahamu baada tu ya kuokoka na kumjua Mungu, amedai furaha yake ni akiwa karibu na Mungu. Hicho ni kitu pekee ambacho amekisema. Lakini kitu kingine ambacho Aggrey ameshuhudia, amesema kuwa ameishi maisha magumu sana katika taswira ile ambayo alikuwa akiishi ya ushoga. Ilikuwa ni maisha magumu sana kwake, kwani alikuwa anapitia kipindi kigumu na fedheha nyingi sana. Kwenye mitandao ya kijamii tulikuwa tukiona Aggrey akifanya kitu au akiwa ana react, ana act kama mwanamke, basi watu wengi walikuwa wanamshambulia sana kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa ni laana, wengine wanamwambia kuwa umerogwa nini, yani maneno yalikuwa ni mengi sana. Sasa ukiangalia watu wanavyokushambulia kwenye mitandao ya kijamii sio jambo zuri. Sasa Aggrey amedai kuwa yale ilikuwa ni maisha magumu sana kwake, lakini pia maisha ya fedhea, na familia yake ilikuwa katika kipindi kigumu sana, kwani majirani, watu wa karibu walikuwa wakisema sana vibaya familia yake kuwa huenda huyu mtoto amerithi mahali fulani hiyo tabia au vipi. Na wengi tunajua kwa wamama Tuliozaa tunaelewa uchungu wa mtoto akiwa wa kiume alafu afanye kama wa kike. Hiyo kitu inaumiza sana, haswa haswa kwa wazazi wote wawili, baba na mama. Sasa kitu kingine Aggrey ambacho amekiongelea ni kwamba kipindi yuko hospitalini akiwa anaumwa sana, ambapo hakuna msaada wala faraja katika watu wake wa karibu ambao aliwategemea, alimuona Mungu akiwa katika kitanda, na hiyo ndo ulikuwa mwanzo wake wa yeye kutamani kurudi kwa Mungu. Kitu cha kwanza anasema ilikuwa saa 9 kasoro usiku, akasema nikapiga goti nikaanza kumuomba Mungu na kumlilia anisamehe kwa dhambi yangu niloifanya, nilokuwa naifanya hapo nyuma ya Usodoma. Sasa Aggrey anadai kuwa baada ya kupiga goti aliona vitu vingi sana ambavyo Mungu alimuonesha. Anakwambia aliinuka kutoka kitandani na akatoka nje. Alivyotoka nje, kitu cha kwanza aliingia katika simu yake na status ya kwanza alimuona mtumishi Lilian Mwasha. Lilian Mwasha ambaye anafanya ibada kupitia kipindi cha EFM. Akasema nikaona status yake, akawa anaelezea mambo ya Mfalme Suleiman sijui nini. Baadaye wazo likamjia la kumtafuta huyu mtumishi Lilian Mwasha. Baada ya kumtafuta akamwambia naomba uje hospitalini nilipolazwa. Na Lilian Mwasha anamfahamu vizuri Aggrey na anajua kitu gani ambacho Aggrey anakifanya au tabia zake ambazo anazifanya. Na Lilian Mwasha anakwambia hakusita kufika hospitalini, asubuhi yake Lilian Mwasha akafika. Lakini kitu kikubwa ambacho Aggrey amekigundua kwa watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu ni watu ambao wanafaraja sana. Yaani alifika japokuwa alikuwa hana mazoea na Aggrey wala hana ukaribu naye, lakini baada tu ya kuitwa na Aggrey aliitii wito wake. Lakini kitu pekee ambacho Lilian Mwasha alikibeba kama zawadi kumpatia Aggrey, anakwambia alibeba Biblia. Biblia ndio kitu ambacho Lilian Mwasha alikileta. Tunajua kwa wagonjwa, watu wengi wanapenda kwenda kuwasalimia wagonjwa, kuwaletea chakula, matunda, lakini Lilian Mwasha mtumishi wa Mungu alimletea Biblia, na Biblia hiyo Aggrey alikuja nayo hapo kanisani na kuionesha hiyo Biblia na kudai kuwa Lilian Mwasha ndiye mtu ambaye alimpatia, na akamwambia Lilian Mwasha akamfundisha maneno mengi sana na kumuonesha mistari mingi ambayo Mwenyezi Mungu amekataa hiyo tabia ya ushoga na tabia ya kuingiliana mwanaume kwa mwanaume sio kitu kizuri na ni laana ambayo Mungu aliiacha kipindi kile cha Sodoma na Gomora. Tulishuhudia Mungu alipiga ile eneo kwa kiasi kikubwa sana. Lakini Aggrey akamalizia na kudai kuwa anaahidi kuwaleta wengine kwa Mungu waliopotea kama yeye ambavyo alikuwa amepotea, na sasa hivi ameijua wokovu, basi hawezi kuichezea hiyo neema. Na amesema kuwa watu wengi sana wapo huko nje hawafahamu hii neema ya wokovu ambayo yeye ameifahamu, hivyo anaahidi kuwaleta na wengine ambao na wao wapo na tabia kama za kwake ambazo alikuwa nazo, na kwa sasa hivi ana neema ya Mungu na amekamilika kabisa. Yeye ni mwanaume ambaye anajitambua na hawezi kufanya vile vitendo vyote ambavyo alikuwa akivifanya hapo nyuma. Hiyo ni ahadi kubwa ambayo Philemon Aggrey aliyebatizwa na kuokoka na kwa sasa hivi ni mtumishi wa Mungu mkubwa, kwani anatumika madhabahuni kuimba nyimbo nyingi sana za tenzi, lakini pia ni mwana praise mzuri sana. Unaweza kuona sauti ambayo Aggrey anayo ya kuimba ni sauti ya kipekee sana ambayo watu wengi hawajawahi kufikiria kama Aggrey ni mwimbaji mzuri kiasi hichi. Unaweza kuona ni kwa namna gani shetani anatumia watoto wa watu katika mambo mengi mabaya. Kumbe watu wana kipaji cha kumtumikia Mungu kama kiasi hichi kama hichi Aggrey ambacho amekionesha, na watu wengi hawajatarajia kumuona Aggrey akiwa mwimbaji kwa namna hii, na akiendelea kwa staili hii atakuwa mwimbaji mkubwa sana ambaye atahamasisha watu wengi sana ambao wamepotea na ambao wamempiga Mungu kisogo na kuendelea kufanya mambo mengi sana ya kidunia ambayo ni mabaya. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Aggrey, mtumishi wa Mungu Philemon Aggrey, kumrudia Mungu, na kwa sasa hivi alitoka kutoa ushuhuda wake ambao umewagusa sana watu wengi? Tuachie maoni yako chini ya comment section.